Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umewapiga marufuku wachezaji wao maarufu ama mastaa kutokufanya mahojiano yoyote na waandishi wa habari. Kwa nini? Sababu nazo nitakufahamisha hapa. Ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo wewe utakwepo, ili mradi tu kifaa ambacho unakitumia kufuatilia taarifa hizi uwe tu na kifurushi kwa maana ya bando, utakuwa na uhuru wa wewe kuweza kufahamu mengi zaidi kupitia hapo Voice Kitaa TV live. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Nazo taarifa kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga kuhusiana na wachezaji ambao ni mastaa, lakini pia wachezaji ambao ni wageni wamejumuishwa ndani ya kikosi cha Yanga. Unafahamu kumekuwepo na taarifa nyingi sana baada ya klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanya uchaguzi, lakini pia kuwaleta baadhi ya mastaa kutokea nje ya mipaka ya Bongo. Kila kitu kinazungumzwa ama kila mtu amekuwa akizungumza la kwake, lakini pia hata wachezaji hawa baadhi yao pia wamekuwa wakizungumza pengine vitu vingine ambavyo ni vya siri havitakiwi kuzungumzwa, labda ndio maana wameamua sasa kuweza kuzuia ama wachezaji hao kutokufanya kabisa mahojiano yoyote yale na waandishi wa habari. Ni kwa nini? Sasa taarifa kamili ama taarifa ambayo ninayo mpaka sasa kutokea ndani ya klabu ya Yanga kule kambini mkoani Morogoro ni kwamba mastaa wanne tayari wa kigeni wameshajiunga na benchi la ufundi, lakini wamepigwa marufuku. Marufuku hiyo ni ya kocha Noeli Mwandika ambaye amezungumza na kwamba wachezaji hao wapya wa kigeni kwa sasa hawataruhusiwa kuongea chochote na vyombo vya habari. Wachezaji hao wa kigeni kwa sasa hawataruhusiwa kuongea chochote na vyombo vya habari. Mwandila anasema kuwa mastaa hao kazi yao kubwa kwa sasa ni kujituma mazoezini, ambapo kama wakifanya vizuri ndio watapewa nafasi hiyo. Anasema kwamba tumezuia hawa wachezaji wapya kuongea hovyo, tunataka kuona wanajikita katika kazi yao, wana kazi kubwa ya kufanya kwanza, hamtawaona wanaongea hovyo, amezungumza kocha huyo msaidizi. Mpaka sasa wachezaji wapya wa kigeni nimeshakwambia tayari wameshafika kikosini na wamejiunga na kocha ama wamejiunga na program ya kocha huyo msaidizi, na anasema hivi: tunataka tuwathibitishie ubora wao kwanza uwanjani, sio kwa umaarufu kwa kuongea kwanza. Wakifanya kazi vizuri tutawapa nafasi. Tumewasajili kwa kuwa anasema kwamba tuliridhika na viwango vyao, lakini kwa sasa kazi kwanza uwanjani. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaendelea kwa sasa. Kwa hiyo ni marufuku wachezaji kuweza kufanya mahojiano na vyombo vya habari. Amesema kwamba hawajawasajili kwa sababu ya umaarufu wao, wamewasajili kwa ajili ya kazi moja tu ya kuweza kukitumikia kikosi cha Yanga. Kwa hiyo tuwasubiri kuwaona kwanza uwanjani wakiweza kufanya makamuzi ambayo yanatakiwa, alafu baada ya hapo ndipo watazungumza ama ndipo tutakaposikia chochote kutoka kwa wachezaji hawa maarufu ambao wametua hapa nyumbani nchini Tanzania kwenye vilabu vyetu vya hapa ambavyo vinashiriki ligi kuu Tanzania bara. Ni jambo zuri nafikiri pia ili kuweza kulinda hata pia brand ya mchezaji yeye mwenyewe, lakini pia mchezaji asiweze kutoa vitu vingine ambavyo pengine angetakiwa kuzungumza ofisa habari kwa kuweza kutoa taarifa ambazo zitakuwa maalum, lakini tumekuwa tukisikia badala yake labda mchezaji anaweza akazungumza. Kwa hiyo hii ni zuri ama ni jambo jema kwa uongozi wa Yanga ambavyo wameamua kupitia kwa kocha wao msaidizi Noel ambaye amesema kwamba wachezaji kwa sasa kwanza wapige kazi ama wafanye mazoezi ya kutosha, alafu baada ya hapo tutawasikia sana wakiweza kuzungumza. Una maoni gani juu ya hili wachezaji kupigwa marufuku kutokufanya mahojiano ya aina yoyote yale? Maoni yako ni muhimu sana na nafahamu utakuwa nayo, na mimi yaandike, nitayapitia alafu nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia.
Andikia. Endelea kubaki na sisi na usubscribe, na baada ya hapo basi taarifa hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. Asante kwa wote ambao bado wanaendelea kutufuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikutakia wakati ulio mwema wewe ambaye unanifuatilia.